Okay. Hebu tuendelee kidogo, nitaelezea chapchap hapa. Hii ilikuwa ni US30, nadhani nilitolea maelezo muda si mrefu sana, kusema kwamba target ilikuwa ni hapa chini. Okay. Alright. Target ilikuwa ni hapa chini kwa sababu tunaona price ilikuwa tayari imeshakaribia katika hii area of swing low, tunaweza tukasema previous day swing, sawa. Kwa hivyo sasa tunaona price, tunaweza kuona price jinsi inavyopanda na yeah, na stop loss yangu ilikuwa around this area hapa hapa kwenye hii nani ndio stop loss yangu ilipokuwa nimeweka, lakini baadaye baada ya kuangalia, maana leo kidogo niko kwenye chart nimeweza kuiongeza kidogo na kusubiri tuone kwanza reaction inavyofanyika by the way. Okay, sasa kitu cha msingi zaidi hapa ni kusubiria this is the final, nadhani hii area kuanzia hapa mpaka hapa, hiyo ni final. Tutajua kwamba hii market yetu je, imetupa uelekeo wa juu au vipi? Sasa tunaweza tukaenda kwenye lower time frame tukaangalia, je, kuna tengeneza structure ya uptrend au inakuwa vipi? Ngoja tuende katika, unaona, tunaona ina break inapanda, lakini still bado tunasubiria this area ikivunja hapa mpaka hapa hii area, basi tutasema structure yetu tayari imefanyaje, imeshakwisha haribika. Maana tukiangalia katika nini tunasema minor zile structures, tunaona hapa ilitengeneza ni break of structure, then ikapata swing hii na hii ikapata swing, right. Sasa hizi swing tukisema tunatafuta area ambayo tunaweza tukachomokea, nadhani ndio hiyo hiyo area ambayo tupo sasa. Tunaweza tukasubiri kwanza tuone how it react this area. Hii ndio final, alright. Kwa tunasubiria tuone reaction yake, je, itapanda au ita drop. Kwa hiyo yote yanafanyaje? Yote yanawezekana, yote pia yanawezekana. Na nilisema kwamba kutokana na hivyo kutokana na hiyo hali sasa, nikasema hii setup ya huku tunaifanyaje? Tunai cancel. Alright, setup ya huku tunai cancel, then tutaendelea na hii setup ya hapa tuone inakuwa vipi. Je, ita react? Ikireact vizuri around this area then tunashuka nayo yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Better kama bado ni nanili sana, unaweza ukawa unaongeza stop loss zako zikawa kubwa, lakini punguza lot size taratibu, utakuwa unaenda unaelewa, then unapunguza, una behave na nili pair jinsi zinavyofanya, then unakuwa unaenda unapunguza stop loss na nini hivyo. Okay, tutaangalia nanili nyingine labda ndio ishaifanyia analysis. Nadhani Euro JPY hatukuwahi kuifanyia hii ya hii ni Euro USD nadhani tuliweka target hapo Euro USD. Okay, tukienda katika chap chap katika 4 hour na tuenda tuanze na day. Nadhani tunaona previous low na high, then tukasema kwamba tunacheki katika tunaona kabisa hapa ili break tufanya kama changing na market yetu bado ni uptrend. Kwa hiyo tukasubiria hii area baada ya ku break hapa, tunasema kwamba tunaangalia structure yetu kwa this area 50 50 to 60 ni area ambayo ni interest. Kwa hiyo tunasubiria hapa tuone how it react, then tunaingia nayo tuna buy, kwa sababu structure bado ni uptrend, na kama jinsi tunavyoona structure bado inakuwa ni uptrend, na hii hapa ilitengeneza hapa inducement, then ikaja katika inducement. Baada ya hapo ikapata nguvu ya kupanda juu still, na then ikaja ika drop ika cross document structure down, then na unaona inarudi na chini tayari imeshatengenezea humu ndani internal kama minor structure inatengenezea ni uptrend. Kwa sasa tunaisubiria this area tuweze kufanyaje kupanda nayo tuone how it. Okay, pair nyingine tuliangalia GBPUSD, yeah, USD tulisema kwamba kama mnakumbuka, nadhani ilikuwa tarehe 13 tulitem kama hii liquidity ya, alright, ambapo kama katika internal structure ni inducement, then tupate ije kutest this area. Baada ya kutest this area iweze kufanyaje kupanda, na ilifika then ikashuka ika sweep kabisa, then ikafanya retracement, then ika drop. Okay, sasa baada ya ku drop tukasema kwamba tuisubirie around this area, tuisubirie this area tuone reaction yake ni ipi, how it react. Alright. Aha. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunaisubiria this area tuone ina react vipi. Sawa. Kwa hiyo imefika kweli katika hii area ambayo ilikuwa ni resistance, ime react kama jinsi tunavyoona hapa, imeweza kurudi kidogo, ikarudi ikatap, inaonekana kwamba kuna higher resistance hapo, imeshuka. Alright, sasa angalizo tuna kwamba kama kuna mtu yote ambaye alichukua hapa, tunaangalia this area, maana kwamba kama imeshaanza kutengeneza kitu kama hichi, unaona imesha break hapa, then inatengeneza ni kwamba ni nini, i test then ibuy. Lakini sasa tunaangalia na movement ya candlestick, sawa. Pia tutaangalia na correlation ya pair. Tukiangalia hapa katika internal tunaangalia kwamba tuchukua Fibonacci yetu tukiweka hapa na prefer kwamba hii ije around this area, then tuangalie kama structure kuna changing ya kupanda juu. Kama hamna, basi tuta hold then tutaisubiria mpaka this areas, then tunaweza tukafanyaje, tukafunga yap. Kwa hiyo ni kuwa mtu wa kusubiri na nini. GBP Euro USD tukiongelea ya tunakuja kwenye gold. Gold bwana, nakumbuka tuliongelea gold, tulisema kwamba hapa inakuja this area kwa sababu kuna liquidity na tulitarget hapa chini kwa sababu moja, kwa sababu market ilikuwa ina movement ambayo ni ndogo sana, hivyo ikatupelekea kwamba tuseme ikanipelekea kwamba kusema kwamba tuisubirie katika hii area ambayo ni tayari imesha cross hapa, ambayo tayari ni inducement areas ambayo tuna area of liquidity, ili iweze kupata nguvu hapa chini zaidi tuweze kupata nayo, lakini haikuwa hivyo. Nadhani hapa kunaona kuna mkia mrefu sana, sijajua ikitokea nini, either ni news au ni nini, ndio maana tumeona imeweza ku take this high. Hivyo sasa sisi tunachokusubiria ni kwamba kwa kuwa hapa tayari imeshaingia hapa na imesharudi hapa ndani, alright, na hii ni nanili one hour. Kwa hivyo tunachokutegemea hapa katika hii pair yetu tunadhani tayari tumeshatengeneza kitu ambacho kunakuwa kama resistance around this area, alright, this area. Kwa hiyo sasa sisi tunachotakiwa kufanya ni kufanyaje? Ni kuchukua this area chap chap. Okay, this area hapa, no, hapana, hapana, hapana. Kwa sababu gani? Tayari imeshafanya retrace. Kwa sisi target yetu tuna target kwenye hii area hapa. Ngoja ngoja ili tuione vizuri, maana niko chap kidogo hapa, tunaona sehemu ambayo inatakiwa kuja kuingilia hapa, imeshafika hapa. Alright. Sasa ni area ambayo iko karibu sana, kwa hiyo sasa inabidi tuwe patient, tusubirie tuone itareact vipi. Kwa hiyo hapa sishauri chochote kile cha kufanya, kwa hiyo inabidi tusubirie. Alright, DXY tulisema yeah, DXY nadhani bado ina pump kwenda juu na nilionyesha nadhani hapa kipindi kile nilitengeneza broken structure then nikasema inatakiwa rudi ndani side of shelf then ije katika 50% ya hii kama tulivyochora pale, yeah, nadhani ni muda kidogo tulimark this area na kweli imerudi ika retrace this area na then iko inaenda juu inapanda, inaonekana bado inapanda, right. Okay. Tuangalie katika lower time frame nasema vipi? Lower time frame. Yeah, nadhani structure iko inapanda na imesha take hapa ni inducement ya around this, tayari ni inducement hapa tayari imeshachukua hiyo, nadhani inapanda. Kwa kuna hapa probability ya kupush juu kuendelea kubuy. Okay, kama akiendelea kubuy kwamba Kuna ile pair yetu ile ya nini sijui ya euro nini ile, kwamba tuna probability ya kusell. Alright, tunaangalia GBP JPY hapa, nadhani tulikuwa tunaendelea kusubiri hapa na market tunaona iko sideway. Kwa hiyo tunasubiria, tunasubiri, tunasubiri. Okay, nadhani hapa sina cha kuongea. Labda tuongelee kitu gani kingine? Hiyo sasa tulishasema kingine ni nini? Euro JPY sijaizungumzia, tunaweza tukazungumzia kidogo maybe. Okay, sema hii pair kuna inakuwaga ina nani nyingi complicated sana sana ieleweki. Alright, tunaona hapa ishafanya changing daily, tunaona daily hapo inatuvuruga, labda tuweke lines kwa ushauri, tuweke previous high, previous lower. Okay, then okay, turudi hapa tuangalie. Okay, tunaangalia hapo, tucheki hapa hivi imesha break of structure. Baada ya break of structure, what is saying what? And then tunaangalia, tunatafuta uptrend, tunatafuta, tunaona around this area kuna this area tunaita inakuta kitu 60. Right, tunasubiria hapo, lakini kuweza kufika, then inaanza kupanda. Tunaenda kwenye one hour, one hour tunaangalia structure inasema nini. Yep. Baada ya kufika chini hapa nadhani iko napanda, kwa inabidi tusubirie this area ni itareact vipi, kama itavunja, ikivunja itavunja kama na strong candlestick, tunaweza tukaangalia position za kubuy around this mpaka hii area.